Shukuru sana Mheshimiwa Spika. Kuna jambo limejitokeza hivi karibuni, nimeomba niombe mwongozo kwako kwa sababu linapotokea kwa upande mwingine huwa unatoa tangazo, lakini likitokea kwa upande mwingine hujafanya tangazo hilo, yaani mechi ya Simba na Yanga. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa, hata najishauri kama nisimame au nikae kuelezea huo mwongozo. Waheshimiwa, ngoja nisimame. Waheshimiwa wabunge, ngoja tuelewane vizuri, tuelewane vizuri. Matangazo ya namna hiyo hutolewa kama hao watu wako hapa, ndio naweza kutoa tangazo la namna hiyo. Lakini tukisema kwamba kila mechi inayotokea huko nje tutatangaza hapa ndani, hayo yatakuwa ni matumizi mabaya ya muda wa waheshimiwa wabunge, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Sasa na waheshimiwa wabunge, matangazo yanayotolewa hapa kwa kushinda mechi fulani, nataka ili lieleweke vizuri, sije ikaonekana kuna watu wanapendelewa hivi. Mimi mwenyewe nimevaa njano hapa leo mbele. Kwa hiyo isije ikaonekana kuna watu wanapendelewa. Tuweke picha nzuri kwa wananchi. Hakuna timu yoyote inayopendelewa na bunge kama taasisi. Kwa hivyo matangazo aidha yanatolewa ya kupongeza timu ikiwa humu ndani, kama haiko humu ndani ikishinda kombe mahali. Kwa hiyo hiyo tuiweke sawa sawa, tusije tukaweka wananchi mazingira ambayo wanaona mtu anayeongoza hapa kama yeye ni Yanga, kama yeye ni Singa, basi yeye ni Simba, basi mazingira yanakuwa namna fulani. Hapana. Hata Yanga watakapochukua kombe wasiwe na wasiwasi, watatangazwa tu hapa mbele. Na Simba pia wakichukua kombe vivyo hivyo. Na Yanga humu ndani, kwa sababu mko wengi, waleteni hao Yanga hapa ndani tuwapongeze. Asanteni sana.